Joyce, karibu sana kwenye NG'ARING'ARI ya Clouds TV.
Asante sana.
Mambo yanasemaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo yako vizuri.
Joyce Design wanasemaje?
Sisi tuko pambe, tunaendelea tunafanya kazi vizuri na timu yangu. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Okay. Unapomzungumzia Joyce Design, kabla hajawa Joyce Design alikuwa nani na safari ilikuwaje?
Kabla sijawa Joyce Designer nilikuwa fundi wa kawaida. Fundi ambayo nilikuwa nashona kwenye sehemu ya kawaida. Nikisema kawaida ni wale mafundi ambao kwa Viswahili vya sasa wanaita mafundi wa barazani. Mimi nimeanzia kushona Keko Magurumbasi mwaka 2003.
Ndio.
Nimeanzia historia yangu ya maisha, nilianza kushona Keko Magurumbasi. Nilivyotoka pale nikawa unavyokuja kuwa tofauti na ujasiriamali, kuna familia, si ndivyo? Mimi nilikuwa nashona tangu 2003, nilivyotoka 2003 nikajiajiri 2007, nikawa na maisha yangu, nikaolewa, nikawa na familia, nikaacha masuala ya kushona.
Kwa hiyo ulianza kujiajiri mwenyewe, then ndoa ikaja.
Nilianza ikaja, ilipokuja nikaiacha, nikawa nalea familia.
Ndoa ilipokuja, biashara kwanza ikakaa pembe. Why? Kwa nini?
Baada ya kulea familia, nikawa naangalia miradi yangu ya mimi na mume wangu.
Kwa hiyo uliacha ya kwako ukajoin miradi ya mume wako. Kwa nini uliamua kufanya uamuzi huo?
Niliamua vile kwa ajili najua kwamba kwa kipindi kile nilijua nimeacha kazi, niko na familia yangu, nikaona kwamba ni vyema nikae na familia. Kwa kipindi kile mawazo yangu yalivyonijia, ni heri nikae na familia kuliko kuiacha familia mimi niko nahangaika na biashara zangu.
Ndio.
Na pia mume wangu, na pia tulikuwa na biashara zingine. Tulikuwa na duka Kariakoo
Kwa hiyo uliacha biashara ya kushona ukaingia kwenye biashara mpya ambayo mume wako anayo.
ya kushona
Ilikuwa ni biashara gani?
anayo. Ilikuwa biashara ya kuuza vifaa vya simu Kariakoo, Agley.
Kwa hiyo ukaenda huko.
Nikaenda kule, baadaye then nikawa tu mama wa nyumbani, na kule pia sikuwa nayo. Unajua changamoto za mahusiano na familia.
Na kuwa mtia.
Baadaye ikawa mtafaruku tafulani, mume wangu akaoa mke mwingine, familia walijitafutia kati.
Tuanze upya, tuanze upya. Hapo penye kuoa mke mwingine.
Tunataka historia.
Uliacha, yaani ngoja tuanze upya hapo hapo kwamba ulikuwa umeacha shughuli zako ukamfuata mume.
Niliacha shughuli zangu, nikamfuata mume wangu, baba watoto wangu, nikazaa naye watoto wawili.
Mume ambaye ukazaa naye watoto wangapi? Ikawaje?
Baada ya hapo miaka ikasogea, maisha yakaendelea, mambo yalikuwa bulbul, nikajenga naye ghorofa Mwanagati.
Wacha. Geukia kwenye mic, maana naona sauti kama itakuwa haingii. Ili wajifunze wale wakiolewa wanaacha.
Nikajenga naye nyumba Mwanagati, Kitunda, nikanunua naye nyumba Majaribio, Tandika, nikawa na ofisi Kariakoo ya vifaa vya simu mtaa Grey. Sio ofisi, ni ofisi. Ukiambiwa ofisi, ofisi kweli.
Wacha. Kote mmesafa wote huko.
Yote tumesafa wote. Baadaye unapojua tena masuala ya mahusiano, mume wangu akaletewa mke mzuri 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 haswa.
What happened? Mpaka akaamua kuoa.
Yaani mimi nikikaa kwa kipindi hicho nilikuwa naonekana kama msichana wa kazi. Maisha yalikwenda yakabadilika, baadaye nikaonekana mimi sifai kwenye ile nyumba, ila yule mwanamke ni anafaa. Na pia walikuwa wanasema kwamba yule ni mzuri kwa sababu anazaa watoto ambao wao wanawataka. Si unajua kwamba ukishazaa mtu akupendi, mtu anakuambia huyu Joyce anazaa watoto ambao wenye sura, lakini huyu mwanamke ameolewa katika nyumba ili aweze kubadilisha yani rangi ya familia. Umenielewa? Baadaye mimi nilikuja kuachwa kwenye ndoa 2016. Nimekuja kuachwa nikanyang'anywa kila kitu. Maana vile vitu unavyofanya maisha hautegemei kwamba hivi ninavyofanya mimi baadaye nitatoka nitaenda kuanzisha maisha mengine. Kwa hiyo unajitoa mume na mke. Umenielewa? Kama una 200 na wewe una 200, lakini baadaye mume wangu mimi alikuwa ana pesa zaidi ya kunishinda mimi. Lakini kabla hajanioa mimi alikuwa maisha ya kawaida.
Wewe ndio uko naye.
Ana maisha ya kawaida, mimi ninashona, yeye ni mtu ambaye anauza madawa ya nani ya nini ya suni. Madawa suni unajua msikitini
Najua ile dawa za kisuni zile za miti shamba.
za kisuni za mitishamba. Lakini baadaye nilimsupport, umenielewa, akawa na maendeleo yake, na mimi ndipo nikaacha kushona, tukawa tuna survive na maisha. Yeye anaswaga anatafuta pesa na mimi niko nyumbani nalea familia. Mpaka tumekuja kuolewa, mama mkwe akasema kwamba ile nyumba ninayoishi mimi kwenye ile gorofa sitakiwi kukaa mwenyewe, anatakiwa kukaa na yule mwanamke, na chumba ni hiki na hiki.
Watu tunapitia kwenye historia nyingi, lakini unaweza kujifundisha katika historia ya maisha. Nilipokuja kuachika, hati zote za nyumba, kuanzia nyumba, alinipa talaka.
Kwa hiyo akakupa talaka. Yaani umenistaki, yani nimestaki.
Alinipa talaka kwamba siwezi kufaa kukaa kwenye ile nyumba, kwamba yule mwanamke ndo mwanamke anayofaa kuolewa naye na kukaa naye, na ndio yani, unajua ile kama unaweza kuachika mtu akakwambia, yani ni heri huyu mwanamke niliomuoa ningemuona tangu zamani kuliko wewe.
Nimeishiwa maneno. Yani alikuwa yeye wa kabila gani mwenzio?
Yani mtu wa Kigoma.
Oh.
Siwezi kumtaja jina, situko kwenye media.
Of course, yes.
Yani mtu wa Kigoma.
Huwezi.
Umeelewa?
Kwa hiyo mliolewa kwanza wawili.
Kigoma Ujiji.
Kwani
Niliolewa, nilikuwa mimi, akafata mke mwingine.
Dini yenu inaruhusu au ilikuwa?
Mimi nilikuwa naitwa Joyce, lakini nilibadilisha dini. Mimi sasa hivi ni Muislamu mpaka sasa, hata kama niliachika. Na nipo kwenye Uislamu kwa sababu wale watoto wangu ni Waislamu, na mimi pia nilitoka kwenye dini ya Ukristo nikaingia kwenye Uislamu. Mimi familia yangu, historia yangu, Joyce Magoha, familia yetu hakuna Muislamu hata huyu, ni mimi peke yangu katika watoto 6 peke yangu ndio nilibadilisha dini. Changamoto iliyonifanya nisibadilishe dini, nikiingia kwenye masuala yangu ya kushona ambayo ndio unaniuliza kwa sasa, na historia yangu ya maisha hiyo nayoielezea ni ya kweli. Na hata ukienda kwenye YouTube 2000 na ngapi ile ilitoka, ndio jua sehemu ipo ile YouTube, ukisearch utajua ni kweli ninachokiongea, sikopi, yani sisemi kitu cha uongo ili mtu nimfarijishe.
Yeah. Ikawaje? Mimi nataka nijue baada ya kuachwa mwenzio kaja.
Basi baada ya kuachika, baada ya kuachwa, mimi niliachwa wakati mke mwenzangu yupo, kwa sababu tulikaa wote mle miaka nyumba, sio mwaka mmoja, tulikaa zaidi ya miaka 4 5.
Kwenye hiyo nyumba mliojenga na mumeo.
Umenielewa?
Yeah.
Baadaye mimi yule mwanamke alizaa na mimi nikazaa, tukawa na watoto, watoto wakawa wanasoma international school, maisha mazuri hivyo.
Yeah.
Lakini siku nimekuja kuachwa nikaonekana sifai katika ile nyumba.
Kwa ajili ya nini?
Yule msichana kwa kweli si yani nikizungumzia mzuri mzuri, mrefu ampanda hewani, mweupe, nywele zake za singa. Yaani ni mzuri. Mimi niliachwa baada ya kufuatilia kwamba kwa nini nimeachwa, naambiwa sifai kukaa na yule. Mimi niling'ang'ania kubaki, lakini mimi nilitoka kwa sababu ya kipigo. Unajua, unaweza kusema kwa nini umetoka kwenye ndoa alafu ukaacha magorofa na maduka, mtu akakuona hauna akili. Hapana, watu wanapata changamoto ndani ya nyumba na wanashindwa kutoka kwa sababu hawajui waanzie wapi, wakitoka pale wafanye nini na wale watoto.
Wewe ulianzaje baada ya kuondolewa?
Mimi baada ya kutoka hakunipa chochote, hakunipa chochote.
Alikupa kitu, mligawana? Hapo biashara yako ulikuwa umeacha kabisa.
Yaani sina idea kabisa tena ya kushona mimi. Nilishaacha muda. Unajua ukishaacha muda ina maana hata kama ukiacha miaka 6 miaka 7 ni mingi. Baada ya kutoka pale nikafuatilia, yule bwana alibadilisha hati zote akaandika za mjomba wake, ambaye pale sisi ndo alisema kwamba sisi tulikuwa wa nini?
Ikawaje?
Walinzi wa zile mali, kwamba mjomba yake yeye ndo mwenye mali zote zilizokuwepo. Kweli nikienda ardhi nakuta jina langu la mume wangu lipo, lakini kwa mwanasheria dokumenti zote zinaonyesha kwamba mali sio za kwetu, ni za mjomba wake ambaye anakaa nje ya nchi. Basi watoto wangu nikaambiwa hawezi tena kuwasomesha international school, niwarudishe kijijini. Nikawapeleka kijijini Masasi. Lakini bado wakati nakaa katika maeneo yale nilikuwa na watu marafiki. Wakaniambia, "Je, unarudi kijijini tena Masasi? Ukaanze tena." Sasa katika familia mimi ndo nilikuwa mama, nilikuwa baba katika familia, yani mtoto wa kipekee ambaye nilibeba majukumu yote ya familia. Kwa hiyo ilibidi sasa niwatoe watoto kuwapeleka shamba kwa mama kule, tena wakaanza moja shule za kawaida za serikali.
To.
Umenielewa? Sasa kuna marafiki zangu ambao wa Mwanagati wakaniambia, "Joy, nakumbuka kipindi fulani ulikuwa unashona keko." Nikamwambia ni kweli. Kwa nini usirudi? Nikamwambia hapana. Siwezi kurudi, naweza kutamani lakini sina hata 200. Na hapo nawasomesha wadogo zangu, Janet na Isabel walikuwa wanasoma chuo. Hela ya kulipa kodi nitaipata wapi? Akaniambia, Joy, eli ubaki da. Urudi tena kwenye kushona. Watoto waende kijijini. Na wakisha kwenda kule utajua jinsi ya kufanya. Nikamwambia naanzaje shoga? Utaanza. Basi yupo anaitwa Mama Sheila, anaishi Mwanagati.
Yupo wewe rafiki yako? Anaitwa nani? Mpigieni makofi mliokuwepo humu wote. Mama Sheila. Ana baya, rafiki mwema kabisa.
Mama basi.
Ikawaje?
Kuna Mama Sheila, kuna rafiki yangu anaitwa Bebia. Unaona wale wakaniambia, bwana, sisi cha msingi tutakusaidia kitu kimoja. Watoto kama umesafirisha sawa, lakini hapa ulipo cha kufanya kuna dada mmoja tutakupeleka kwake, anaitwa Rema O, ambaye ni rafiki mkubwa wa Wema Sepetu.
Rehema ndio.
Rehema O muuza vitambaa, vitambaa on quality, yule dada Rehema O, nikimaanisha Rehema O watu wanamjua.
Vitambaa maarufu kabisa. Kabisa. Ndio, ndio.
Wale wamama wakaenda mpaka kwa Rehema, wakaambia Rehema, kuna msichana amepata changamoto sana, utamsaidiaje na we ni muuza vitambaa? Akasema namsaidia vipi? Akaniambia ukimweka hapa kwako unapouza vitambaa, yule dada akikushonea akiwa mfundi tu akushona hapa kwako, hata wewe utauza. Akasema sidhani. Akasema ngoja nikupe historia yake. Basi akapewa historia yangu kwamba mimi nilikuwa Mkristo, nikabadilisha dini, nikawa Muislamu. Ile kusikia tu Rehema kwamba nimetoka kwenye dini nyingine nikapelekwa kwenye dini ya Kiislamu, akasema basi namuhitaji yule dada mlete.
Na Rehema tena kusikia hivyo. Najua, najua. Najua lazima
Nikaenda mpaka kwa Rehema O hapo Plaza.
tani hapo.
Ehe, nikafika pale ushungi wangu mimi na stara ilikuwa stara, yani huwezi kuniacha bila stara. Yani sasa hivi tu ndio hivyo tena, mambo mengine yashapita mengi. Umeona? Basi kanipeleka akaniambia, dada kweli unashona? Nikamwambia nashona. Kweli kabisa kipindi hiko Tandika wanashona watu madera tu.
Ndio.
Hakunaga mafundi kipindi hicho 2018.
Ndio.
Hakunaga mafundi. Basi mimi nilivyotoka pale na maana nishachika, nisharudi kijijini, nimerudi tena 2018 ndo napelekwa na kwa yule dada.
Unaanza from the scratch wakati tayari ulikuwa on top.
Ehe, yule dada akaniambia hii plaza ndio kipindi hicho anauza vitambaa yeye tu juu kule ndo maarufu. Watu wengi wanauza kule chini. Nikaingia kwenye ile gorofa, akaniambia bwana, hapa kipindi hiko Tandika kulikuwa hakuna mafremu yale yaliyokuwepo sasa, ambayo Tandika Plaza unaijua.
Yeah.
Kulikuwa na vizimba ambaye ni vifremu vidogo vidogo ambaye niliwakuta na wale wanaeuza mabegi wa machinga, wale ambao wanatengeneza mabegi ndio walijaa Tandika mzima. Rema peke yake juu ndo anauza vitambaa. Wengine wanauza kule chini, lakini yeye peke yake ndo anauza. Sasa akaniambia hapa kodi ni 50,000. Nikamwambia 50,000 mimi kutoka kwenye kukamata milioni 20, milioni 30, milioni 10 kuja kuitafuta mpaka 50,000 ya kulipa kodi unashindwa.
Haijapata wa umerudi tena chini.
Bahati nzuri mdogo wangu sio mbali yule Janet akaniambia, dada, mimi nitakusaidia hela kwenye boom langu la shule laki hizi mbili.
Maskini.
Janet ni mdogo wangu wa mwisho. 200,000. Hiyo 200,000.
Mpigeni makofi Janet jamani. Ah, Joyce.
Hiyo 200,000 ulipie kodi ya nyumba. Hiyo 200,000.
Pole, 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 Janet. Pole. Umeumia.
Hiyo 200,000
Subiri kwanza. Yes. Ah, nimeumia sana. Subiri.
haina shida.
NG'ARING'ARI.